Mara nyingi hukimbia ama hutoroka watu, kwa hivyo huenda akatoroka, lakini kwa leo
Ya Charlie 1 from Bravo Charlie Alpha.
hataweza kutoroka. Mabibi na mabwana, mnyama huyu ni mmoja wa urithi ambao tunaojivunia katika taifa hili,
Ya Charlie 1, Charlie 1, Charlie Alpha.
ikiwamo tukikumbuka miaka ile ya 70 ambapo haswa uwindaji haramu uliweza kwenda juu sana, lakini kwa juhudi ya kikosi hiki, mabibi na mabwana, takwimu za wanyama hawa zimeweza kuongezeka.
Ya uniform Tango Mike 9.
Tusikie
Uniform Tango Mike 19805200 over. Ya affirmative, nimepata moja ile tuna ilitupotelea last time. Hebu kujeni mnaweze kusoma tuone kama ni ile tu ilipotelea, over.
Mabibi na mabwana, tayari ndege aina ya Asiatic Husky imeshaweza kuona mnyama huyu na tayari wameshajulikana kikundi ama kikosi kinachojulikana kama Monitoring Team, ambapo kabisa ndege ikiwa angani ituhakikishia kwamba mnyama huyu hawezi kutoroka. Mkono wangu wa kulia tunao majangili wawili tayari. Tunaona mnyama yule ametoa kinyesi, anazidi kutoa kinyesi mnyama yule, na mara nyingi huwa anahakikisha eneo lile ameliweka alama ambapo hataweza kusahau mahali pale. Majangili nao upande wangu wa kulia wanakuja wakifuata nyayo ile ya mnyama yule, tayari wakiashiria kwamba wameona. Na upande ule mwingine wa kushoto, askari wale tayari washaona mnyama yule ambaye kwa jina anajulikana kama Galana. Tayari wameona, amechukua nakili zake, afya yake, ni nani, anafanya nini, ili iweze kusaidia katika makavazi ya mnyama huyu ambapo atakuwa anafuatiliwa kwa karibu. Tayari washamaliza vijana wale na wanaelekea katika hali yao ya kushika doria, shughuli yao ya kila siku. Tayari majangili washaona na wametoroka. Asante sana ndugu zangu Warden 2 Edward Mburu, unaweza endelea.
Naona makabiliano makali kwelikweli baina ya majangili na askari wetu. Askari mmoja ameweza kuumizwa, amepata jeraha. Kamanda anatuma askari wawili waweze kumpa huduma ya haraka sana iwezekanavyo na kumtoa kwenye eneo la vita. Tunaona wakifanya huduma ya kwanza kwa haraka sana, inaitwa tactical care under fire. Wanamtoa kwa haraka, tupigie makofi ya askari. Moto wa mapanga kati ya majangili na askari wa kulinda wanyamapori wanakabiliana. Askari tunaona wakiondoka pale kwenda kumhudumia mwenzao kwa tactical treatment. Wanaondoka kwa ustadi kweli kweli, wakielekea mahali ambapo mwenzao anapewa huduma ya kwanza. Kumbuka majangili hawa pia ni watu ambao wanatumia silaha. Kwa hivyo haya ni masaibu ambayo askari wa kulinda na kuhifadhi wanyamapori wanaweza kukabiliana nao. Tunaona tayari mmoja wao ameweza kupata jeraha la risasi.
Ni sawia kidogo waweze kupata ama kumpa yule askari huduma ya kwanza, ukipenda inaitwa care under fire. Wamempeleka mahali ambapo ni salama kidogo. Majambazi nao wamesema kwamba tumeshinda, basi kwa hivyo wanasema wale askari tumewaweza, wao bado. Tunasikia naye anaitisha usaidizi.
375 025 3003. Uniform Tango Mike 9I 50145.
Tunasikia kwamba yule komanda ameita kituo chake kule headquarters, anasema kwamba anahitaji usaidizi na amepiga ripoti ya kwamba mmoja ameweza kuumizwa. Kwa hivyo anasema angehitaji more air support.
Yeah, Zulu Bravo, this is Kilo Whiskey Whiskey, loud and clear, send over.
Anaitisha usaidizi, tusikize.
Yeah, wamepata
Aina ya ndege ya helikopta Bell 206 almaarufu Long Ranger ikiendeshwa naye meja mstaafu Anthony Ngugi akisaidiwa na Kapteni Dennis Amolo, wanakuja kutua pale kwa ustadi mara moja ndio uweze kupeleka yule askari aliyeweza kujeruhiwa hospitali. Wanatua kwa umaridadi. Tuwape makofi wananchi. Pale ndani tunaona kikosi cha QRT, Quick Response Team, kinashuka haraka sana na kuchukua doria 360 degrees. Wanahakikisha kwamba mgonjwa ako salama akiingizwa pale. Ni askari ambao wameweza kupata mafundisho ya hali ya juu, wamekuja kusaidia wenzao. Mgonjwa naye anapelekwa kwa mbinu ya two man carry kwenye ndege ile ndio aweze kupelekwa kwenye zahanati kwa haraka sana. Ni dhahiri shahiri kwamba rubani wetu wamepata mafunzo ambayo inawezesha kufanya operesheni kwa muda mfupi sana, na ndege hiyo tena ilekea hewani. Tuwape makofi jameni. Askari ikaweza kuokolewa. Kumbuka mada ya leo ni kwamba kuonyeshana namna ndege zetu zinavyotumika kuweza kusaidia kuhakikisha mbuga zetu za wanyama ziko salama salmin. Wanaondoka. Kwa hivyo askari hajapoteza maisha, kaweza kupelekwa hospitalini na quick response team nayo imeweza kuwadia. Wale majangili nao wamejua kwamba ndege imekuja imechukua askari wameenda, basi bado wanaendelea na pilika pilika zao, wanafuata nyayo za ule mnyama. Kumbuka ule faru mweusi ana dhamana kubwa sana. Kwa hivyo hao majangili wanasema askari tulimpiga akaanguka na akapelekwa hospitali na ndege. Kwa hivyo sisi tuko huru, tujitangazie uhuru ndani ya mbuga hii. Ole wao, komanda amesema no retreat, no surrender. Kikosi kikali cha QRT, Quick Response Team, na wameweza kuja wafuate zile nyayo za wale majangili, manake wanajua bado wako ndani ya mbuga, wanawafuata, wanafanya tactical tracking, yani wanafuata nyayo. Kamanda ambaye ni Bala anawaelekeza wale vijana, anawaambia amewaona kwa umbali, amewaambia basi hebu chukua goti tusikize. Wameingia kwa ule muundo unaitwa arrowhead. Muundo huu unasaidia sana kwamba kila askari anaweza kuangalia mgongo wa mwenzake, ni kwamba usalama umelindwa pande zote, kushoto, kulia na mbele. Kamanda basi anawapangapanga, anawaambia njooni upande huu, amewapanga kwa formation ambayo tunapenda kuita online formation. Basi wanasema advance. Muundo huu ukiona unawezesha. Basi wamekabiliana tena, wamekabiliana tena, majambazi na askari wa kulinda wanyamapori wanapigana vita kali, jambazi kaangushwa. Wape makofi jameni, majangili nao ndio hao. Askari wanaondoka kwa mtindo wa fire, ile inaitwa tactical bounding. Mmoja chini, Anapatia kila mtu kazi yake. Wewe na wewe utachunga hapa. Kila mtu anapatiwa area of responsibility. Ni kwamba nichunge nikuchunge. Kamanda Balan huyo. Wameingia kwa ule muundo wa mviringo, ukipenda all round defense 360. Mwenzake naangalia mwenzake.